Sasa naona ninilemea. Naona sasa dunia imekuwa mzigo kwangu. Kwa nini kila kitu mimi? Kazi imeharibika. Nyumbani uganga wanataka niwe mimi. Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini dunia inanilemea kiasi hiki? Kwa nini nateseka? Ee Mungu nisaidie nivuke hivi vikwazo.
Ah. Dadake na Madozee.
Ndio mimi dada yake Madozee.
Naona umejaa kama pishi la mchele.
Eh, nimejaa tena mtani, nimejaa kweli kweli kama pishi la mchele.
Kweli. Yaani kila ninapokuja kila siku hapa, naona mazingira yazidi kubadilika. Nikitazama hapo kushoto, naona kuna banda hapa la kupikia. Hapa kesho nashuhuda banda la kuku. Pale mbele watakuwa genge pale pia wanatuuzia nyanya, vitunguu, kila kitu yani.
Na nataka hivi na mpango hapa nyingi banda la kuku.
Kweli.
Eh, kweli.
Ah, Lakini hapa nikisema kweli atanielewa, maana shida yako ni mkoba.
Nyingi banda la kuku.
Dada, mimi shida yangu kwamba yule Madozee tuna mwezi wa 6 hajaonana. Sasa kuna issue ambayo tumeongea lakini kila nikimtafuta namkosa. Na pia kwenye simu simpati. Nikasema ngoja nije leo hapa dada hapa nijue amepata chimbo gani au kama kuna danga jipya huko kapata limemfungia nijue. Yuko wapi ndugu yangu wa damu? Namtafuta sana.
Madozee mbona yule Madozee mbona alihama? Alienda zake Ubungo. Kaambia Ubungo Madozee. Muda tena mbona siku nyingi sana. Kaondoka muda siku nyingi.
Ah.
Takriban miezi kibao kadhaa imepita.
Manake kama kahama, lakini mimi hapa nikisema shida yangu chap chap patakuwa hamna mpinzani, maana mkoba kaacha. Sasa dada iko hivi. Sasa kwa hiyo kaondoka mazima kabisa, harudi tena.
Ndio kaondoka mazima, yuko zake huko.
Sasa
apiga issue zake huko.
Sasa dada, hebu tuongee kwa utu uzima sasa. Kwa sababu ukinitazama mimi jinsi nilivyo hapa, nikikata pale kilingeni pale, yaani kabisa mimi ni mganga kabisa. Unaona ni chama.
Eh, mbona una makoti na hayo na hiyo kofia mbona akashe kama kweli vile.
Mimi dadangu nataka ule mkoba ule mkoba ule kabisa mimi nifanye kazi. Kwa sababu mimi kama nachukua mkoba nikiweka pale kilingeni kwa siku nakuhakikishia wateja 10 15 ni kawaida. Alafu napiga hela nyingi, unajua tunabadilisha mazingira, naweka nyumba ghorofa kama hii hapa. Dada, mimi nataka ule mkoba nipatie mimi.
Sasa mbona mikoba alishachukua? Mikoba alichukua. Ndio anapiga kazi kwa Ubungo.
Hapo ndo umefeli. Sasa una mkoba wapi na wapi? Unamshauri mara 10 10. Ungemwacha ule mkoba basi tu mimi kuchukua leo mkoba niishi nao. Ndani ile mikoba, nige mimi ile mikoba nifanye kazi zangu ziende maisha kubadilike hapa nyumbani.
Hata yeye ndio alikuwa inamsumbua.
Kwa mimi hapa leo nimekuja kujiuza, si ndio?
Kwa nini?
Si nimfuata mkoba.
Umeridhika sasa? Umeridhika? Tayari tushafukuzwa. Ulichora mchoro wako, tumetembea kwenye mchoro wako na leo yametimia. Hii atatambua kwamba ni dunia. Kila mtu anazunguka hapa hapa, kichutukuta sisi, ipo siku na wewe kitakukuta.
Familia ya Sanitizer.
Wewe sikuelewi mwanangu, sikuelewi. Yaani habari unazoniletea mtaani mimi sikuelewi.
Kaka, hamna shida. Mimi bana nilikuwa zangu huko. Naenda huko. Sina ubaya na wewe.
Una ubaya na mimi. Yaani unanichalazia mtaa mzima nionekane mimi mwizi, mimi kibaka, si ndio?
Ah, mimi. Bora si tu mapacha wanatufanyisha tu hao wawili.
Mapacha wewe. Sura ya kuwapacha ni wewe. Sura ya kuwapacha ni wewe. We chefu ujue.
Sawa, tusikilizane basi. Tanzania hii tupende uhuru wa kuongea.
Uhuru nini? Tulia. Mimi sio askofu.
Umemaliza? Kwani mimi ndo nilikupa kazi? Kwani mimi ndo nilikupa kazi?
Wewe vipi?
Ndio uliokupa kazi.
Baba sikuelewi.
Unanichefua.
Mimi sio askofu au padri kusamehe. Sikia, mikono wima. Wima, mikono wima. Mikono wima. Wima. Chula.
Mimi chula tena?
Chula. Yaani uchula uchula.
Hamna shida.
Ushanielewa?
Hamna shida baba.
Wa kiume wa kike. Ni tatizo hilo.
Mikono juu, itambua jua kali, itambua.
Sasa babangu,
Jua kali, itambua.
Sawa, jua kali ili mvua na utawapi? Utakuja ina mata mawingu hakuna.
Ah, tunaenda uchula uchula. Uchula. Uchula wewe, uchula. Uchula.
Hivi si nilikuwa na mtu hapo saa hizi? Ni mimi au naota? Hivi nimeongea nini? Jaiwani! Jaiwani! Jaiwani!
Oya we, sikia mwanangu. Oya we, chawa tu kama chawa wengine unisumbui. Tena kwambiaje mwanangu? Walillahi, mimi kama sijazaliwa Mwalusembe Mkulanga wewe. Lazima nikugeuze mbuzi. Mbuzi wewe.
Ah.
Na kuchota unyayo. Oya, usumbui.
Kumbe.
Nini nini?
Kumbe ndio unaongea, si ndio?
Njoo, njoo kama niweza, njoo, njoo, njoo.
Ushakuwa huru baada ya kutoka kwenye utawala.
Oya.
Ushakuwa huru, sikia.
Asmiti. Mbona uko fasta hivyo vipi?
Yaani hapa niko mpera mpera hapa na wahi usajili wa Yanga. Nasikia sasa wanasajili kwa chama toka Simba naenda Yanga, ndio maana kana kimbia huko. Hebu haraka haraka naambia ucho naambia.
Hebu kuwa serious. Huku unatoka unakimbiza kama sijui unakimbiza mwizi.
Nakuelewa. Huku nilipotoka bwana, kuna kijana fulani hivi. Yule kijana mfupi mfupi anamuita Isi. Yule kijana miezi ya nyuma huko aliwahi kunibiaga. Alijakaa sawa, akaja akanibiaga nguo. Sawa. Sasa leo nipo kwa dada yake na Rose kule. Wakati tunapiga piga story akaja akapita. Sasa jamaa sura yake inatisha, hata kutisha mimi nikakimbilia nikaingia ndani. Kumbe mwenzangu akatega, akasema utatoka tu ndani nyumba sio yako. Nazunguka mlango wa uani. Namkuta pale kwenye chobingi. Akaniweka tight. Akanipiga mapanga ya kutosha. Chula chula kule ndani. Yaani najiuliza hapa njia sasa hivi ya kupita si nipite hivi. Si nipite kuja nayo wewe hii au niende huko?
Hebu nipite.
Maana hata sijui nitakutana naye wapi.
Wapi mjinga?
Mjumbe!
Wewe mjumbe? Huyu.
Karibuni. Mtu wangu ameelewa yote ya kwangu.
Wewe kuna jificha. Unajua ulichokifanya na wewe kuna jificha. Suka mjumbe. Kitu unakitaka kimetimia. Hivi kunajificha hivi wewe sasa? Umejificha huko nyuma, wafikiri tutakuona. Tumekuta lazima tukuone leo, tusingeondoka bila wewe kukuona hapa.
Hivi una akili timamu wewe? Mambo unayoyafanya ndio unaridhika, si ndio? Kuna kazi.
Muongee mmoja mmoja niwasikilize. Huyu anaongea, wewe unaongea, mimi nitawaelewaje?
Kila siku nimekuona kajua ni mtu unajua kupigana, kumbe mtu mwenyewe maji kabisa wewe. Hebu tuachane na hayo. Ndugu yangu. Mimi sasa hivi nimepata zangu kazi wa Bongo.
Kazi.
Kwa nimekuja hapa tusameane. Yale ya nyuma, maugomvi, kununiana, kupigana, ndugu yangu yaishi.
Ah. Sawa. Ila Waswahili wanasemaga kwamba milima haikutani ila binadamu hukutana. Wewe unaishi Ubungo gani kwanza?
Saidia nani?
Tunamsaidia nani? Huelewi kinachoendelea? Huelewi kinachoendelea?
Hauna piki hauna piki kilichotuleta hapa ni kutaka msaada wako sisi.
Yaani wewe ni wa kutufanyia sisi hivi?
Wewe umtuharibia hapo tusaidie wewe kama nani wewe? Wewe si mjinga tu.
Yaani aliyekuchagua ni mjinga kama wewe. Hawezi kukaa na mtaa, huwezi kukaa na kiongozi wa mtaa hana akili timamu kama wewe. Kazi kuchukua hela kwa watu, kazi kugonganisha wanawake.
Hivyo wananchi wako wafikiria haoni kiongozi wote wa kumchagua zaidi yako wewe.
Mmemaliza?
Tumemaliza nini?
Mmemaliza?
Tumemaliza nini? Yaani wewe hapo sisi tuko serious hapo, usituletee si maigizo.
Wote mmemaliza?
Nami uko maji.
Ah, Ubungo maji. Mimi pale pale Ubungo Pombe pale kwa mjomba wangu anaishi. Kwa hiyo mimi nitafanya harakati zangu, nitakuja kuishi kule. Ila kinachoniogopesha zaidi mama yangu ni kuangalia juu mpaka chini. Sasa ukitoka kwa juu usivuke, chapa katikati hapo. Na wale vijana wa Ubungo. Si kama utapona. Ila vizuri sana mimi kusamehe binafsi.
Subiri kwa siri na sasa hivi tena hivi.
Nini? Ana shida gani mwigizaji huyo anadanganya watu? Unafikiri mimi simuogopi?
Wewe sogea, sogea kwanza, sogea wewe.
Mimi simuogopi. Huyu muongo.
Sogea wewe.
Muongo.
Nenda haraka haraka.
Ndio unanifukuza unaniambia niende?
Uende. Unaendaga tabia kwenda si unayo siku nyingi. Au umeacha sasa hivi? Katika vitu ambavyo mimi siwezi kuvisahau, naenda sana. Wanangu wa Simba mambo. Kwema. Chama, unaendaje Yanga?
Karibu shoga yangu.
Asante.
Za siku. Sikuoni siku hizi mwanangu kwenye vikoba.
Nipo ila kuna mambo tu baadhi yalinichanganya, huko masuala ya mikopo sijui ya nini amenichanganya sana. Ila nipo na nitakuwepo.
Kwenye vikoba huonekani kabisa. Kwetu ndo tunavunja shoga.
Nalijua hilo kuhusu vikoba, kila kitu nakijua. Na nishaongea na kijumbe kila kitu. Kwa hata usiwazi, hiyo kesho nitakuwepo. Maana nishamalizana na kijumbe na mambo yangu yote kukaa sawa.
Dada, mimi nataka kutoka. Kuna mgeni?
Na mgeni ndugu yangu kauko.
Mgeni za saizi. Salamu tu za saizi.
Kwani nyewe vipi? Kwani mnafahamiana?
Kidogo dadangu.
Sana. Mbona ndio mgeni wangu sana naona kama vile pana walakini kidogo.
Karibu bwana. Karibu. Haya, mimi natoka dada.
Haya, lakini hatujapika bado.
Hata baadaye dadangu tarudi.
Haya.
Haya dada, natoka.
Haya. Vipi mnajuana kwani?
Namjulia wapi?
Kwani mtoto wangu ujue yule.
Ai, nimekosa watu kote kwa kujua nikamjua yule mganga. Nataka niwe mganga mimi.
Kwani si waganga?
Hamjijui kama nyinyi waganga?
Si waganga.
Hai. Yaishi. Naenda bwana.
Haya, karibu basi, kesho usikose.
Niambie. Ah.
Haya.
Salma, karibu sana.
Asante sana boss. Natumaini CV zangu umeziona na utanipokea.
Ya, hongera sana. Umechaguliwa na pia interview umefaulu. Karibu sana.
Asante sana boss.
Na nafikiri kwamba ngoja nikuonyeshe mahali yako sahihi pa kuanza kufanya kazi. Sawa eh?
Sawa, nitakushukuru.
Sawa. Hongera sana.
Asante.
Karibu sana.
Sema bosi.
Mambo vipi?
Fresh bosi.
Karibu basi.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sasa siku sijakuona.
Ase. Siku najua sisi vijana tuna mambo mengi hususan ya maisha, tafuta pesa. Ndio maana tulikuwa tuna hatuonani.
Ndio.
Lakini najua bosi, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani naweza kusema ni kama ndugu yangu. Umekuwa ukinishauri kwa mambo mengi hususan jinsi ya kuishi mjini.
Kabisa.
Na ni kweli amekuwa akinisaidia. Lakini bosi, leo kuna jambo limenileta kwako.
Jambo gani tena?
Ndio maana nasema siku zote si kwa kufanyana.
Ni sio cha kuteleza.
Yes.
Unamaanisha nini kijana?
Bosi, mimi sina kazi sasa.
Pole.
Asante.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante. Najua yote amechangia mjumbe. Ni kazi yetu ya taka. Tumekuwa tukienda kwa watu ili anatuambia kwamba mjumbe kachukua hela. Mimi kilichokuwa kimenileta hapa ni kukusalimia na kukwambia kwamba najua kuna kiasi kimebaki kwako cha hela.
Ndio, ndio.
Kwa kama inawezekana, kwa naomba unisaidie, maana kinisaidia kwa siku mbili tatu.
Okay, sasa asubuhi amepita dada wa taka. Nimempatia pesa, amenipa na risiti. Pole sana bwana. Pole sana. Pole sana.
Sasa imekuwaje umempa?
Amekuja kiofisi.
Bosi, nilikuwa nakupa risiti lakini
Sasa yeye kaja akasema zile pesa zionekane ofisini. Kwa fedha zionekane ofisini, kaja kudai madeni ya nyuma. Mimi nikasema hakuna shida. Umeona? Nimempa fedha yote na kanipa na risiti kabisa. Nadhani ipo pale mapokezi kwa dada.
Lakini unajua hayo yote yametokea muda mwingine. Hata wewe nilikuwa nikikulinda. Nilikuwa nikifanya hivi kwa ajili ya kukulinda.
Naelewa, naelewa.
Nimebeba lawama nyingi ofisini kwa mabosi kwa ajili ya watu kama nyinyi. Sasa nilikuwa najua ugumu wa maisha ulivyo, na wewe ni mtu wangu wa karibu, nikawa nabeba lawama zako. Leo unanilipa haya bosi.
Sasa mimi sielewi, nafikiri yeye kaja akatoa maelezo yake nikamsikiliza, nikasema basi hakuna shida, unajua mambo yanakwenda documentary eh. Basi dada nadhani risiti pale anazo. Ukitoka hapa pitia utaenda ukazihakikisha.
Nataka ujue kwamba hii ni ramani. Hii ramani wote tunazunguka katika ramani. Mimi leo nimefika mwisho, nimeshuka, sina kazi. Lakini wewe bado uko kwenye ramani. Ramani unaendesha wewe. Lakini lazima ujue ipo siku na utashuka kama nilivyoshuka. Ndio utajua maumivu yanachokipitia kwa ajili ya kubeba watu kama nyie, watu wangu wa karibu. Leo ndio mnaniumiza, mnanifanya mimi naenda kuishi maisha magumu. Naweza kukushukuru wewe kwa sababu ulichonilipa sio nilichokifikiri.
Tuko pamoja mzee wangu. Vijana hawa kuwa wauni wauni kazini. Salma, unamruhusu vipi mtu kuingia ofisini kwangu kabla ya kupita hapa dirishani?
Jeiwani. Mambo.
Wanaambie.
Fresh, mbona umekasirika?
Ah, hamna. Vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Vipi, mbona poa?
Leo nimekuja hospitali.
Okay.
Vipi, kuna tatizo gani? Mbona kama uko sawa?
Unajua siku zote ukithamini marafiki yakikukuta usimlaumu mtu.
Kwa nini unasema hivyo? Kuna tatizo gani?
Sijui atakayeniokoa ni nani. Sijui nani atakayeweza kunifanya mimi nirudi kama nilivyokuwa jioni. Yaani maisha yangu ndio hivyo, kazi sina. Sasa nafikiri kama nimekuwa nikipata lawama nyingi sana. Unaelewa?
Pole. Pole sana.
Asante.
Lakini usijali. Kila changamoto ina namna ya usuluhisho wake. Usikate tamaa kirahisi. Ingali bado uko hai, una nafasi ya kupambana. Maisha ni ya kupambania, ndugu yangu.
Ni kweli.
Usikate tamaa kirahisi sana.
Ni kweli. Sio rahisi. Hivi unahisi mjini nitaishije?
Hakuna kitu kirahisi. Kila kitu lazima upambane kwa nguvu zako zote.
Unajua huyu dokta mimi nilimbeba sana. Nilichukulia kama ndugu kwangu. Lakini leo majibu aliyokuwa ananipa yote sielewi. Nimekuwa nikibeba lawama kiasi gani kwa ajili ya watu hawa.
Najua.
Sio utaratibu wa kazi. Kuwa makini. Utapoteza kazi yako.
Kujua kazi kwa ajili yao, nitaishije mjini? Tafanya nini?
Pole sana. Unajua mwanadamu ana vipindi vingi sana katika maisha yake. Lazima apitie kipindi kigumu, kipindi kirahisi. Kwa hiyo basi, kinapokuja kipindi kigumu kama hivi, hautakiwi kukata tamaa kirahisi. Unatakiwa kutafuta njia ni kwa namna gani utaweza kusuluhisha na kila kitu kiende sawa.
Kweli. Napaswa kujua kwamba sasa hivi hapa sijalala.
Wewe ni mwanaume. Futa machozi, piga kifua, simama, kapambane. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli. Ni kweli, mimi mwanaume lazima nipambane. Haya ni majaribu tu. Nashukuru sana.
Sawa, nikutakie kila la heri. Mungu atakuwa na wewe katika kila kitu unachokifanya.
Nashukuru. Sasa nikapumzike kwanza, afu najua cha kufanya.
Sawa.
Bye.
Kwaheri.
Ah, Cleopatra. Mambo.
Poa, vipi?
Miss.
Pia. Safi.
Nimekumisi.
Nimekumiss pia.
Nimekuficha, unajua siku nyingi hatujaonana, kimbia unanicheni.
Pia. Nafasi tu nilikuwa sijapata.
Ah, okay sawa. Lakini nashukuru pia kwa ombi langu kulikubalia, na kama nilivyokuwa nakwambia toka awali, nakupenda sana. Ya, nafikiri pia you are so beautiful. Kama nilivyokuwa nakwambia, of course una nywele nzuri, rangi yako iko so amazing. Sawa eh? Let me kiss you sana. I love you. Nafikiri mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 natarajia niende nyumbani kwenu.
Mbona mbali?
Mwezi wa 9 mbali? Acha utani Cleopatra.
Mimi natamani hata kesho.
Okay, tutaangalia utaratibu wa kazi jinsi zinavyoenda, lakini nafikiri kwamba labda mwezi wa 8 hivi, mwezi wa 9 tu tunaenda nyumbani. Sawa eh?
Haya, sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakuja nikupatie ile pesa ya nauli ili tunapoenda nyumbani usichelewe, sawa?
Haya, sawa.
Sawa. Mimi niko busy kidogo kazini, tutawasiliana. Hii itakutosha, au sio mtoto?
Haya, asante.
Nakupenda sana Cleopatra.
Nakupenda pia. Nilikuwa sina hata hela ya kula. Yaani nishamsahau na J1. Kwanza sana hela. Nirudi zangu nyumbani.
Sema?
Yaani nilikuwa nakwambia.
Ah, usinishike. Unajua tuko kazini, eh? Tusije tukaharibu mambo ya kazi.
Nilikuwa nakwambia kwamba kodi yangu imekaribia kuisha. Na wewe unakumbuka uliniahidi kwamba utanilipia.
Hujapokea mshahara?
Mshahara amepokea sana, Mungu alipata shida kidogo nikamtumia.
Mwambie mama akutumie, ukalipe kodi.
Kwani mbona sasa hivi umebadilika sana?
Umekuwa na rangi gani? Nyekundu au njano?
Yaani umekuwa na majibu ya short, sikuelewi kabisa. Ni kitu gani ambacho labda nimekukosea?
Tuko kazini, tufanye kazi. Mapenzi tutazungumza baadaye.
Habari zenu?
Mambo ya mapenzi tusilete kazi, tutaniharibia kazi. Karibu Cleopatra.
Asante. Vipi?
Sasa mambo
Poa.
na siku nyingi sijakuona mpenzi. Nafikiri juzi, of course nilikuwa niko busy kazini. Na unakuja ofisini bila kutoa taarifa.
Kwa nini nitoe taarifa? Sinakuja kwa mpenzi wangu. Nina kazi. Ile ndio nimekaa naye vile.
Yule mfanyakazi wangu.
Siku hizi wafanyakazi wako wanakuomba kodi.
Ah, mimi bosi wake lazima niombe kodi. Nataka kuombe wewe.
Mfanyakazi wako anakwambia umebadilika.
Mimi bosi wake lazima kama kanisalimia sijamsikia, lazima akwaje, aposhe bosi, mbona unitikii? Bosi, mbona umebadilika? Kwani kuna shida gani? Alafu utaratibu wa kuja ofisini kwangu bila kutoa taarifa umeanza lini?
Sinakuja kwa mpenzi wangu. Kwani sipo huru? Kwa mpenzi wangu nitoe taarifa. Kwani sipo huru kuja?
Ah, mpenzi wako, mimi nakujaga ofisini kwako.
Ni wewe ndio hujaamua, kwani nimekukataza?
Okay, mimi nakupangia utaratibu ofisini kwangu.
Unanipangia mimi?
Nakupangia utaratibu. Naomba uondoke nenda nyumbani.
Unanifukuza?
Naomba uondoke nenda nyumbani.
Unanifukuza mimi mpenzi wako?
Naomba uondoke uende nyumbani.
Yaani mimi
Wanawake wengine bwana. Nataka nipande kichwani mimi? Usinipande kichwani.
mpenzi wangu mimi ananifukuza kazini kwake? Hapa kuna jambo kati ya yeye na huyo nesi wake. Tawaonyesha. Yaani ananifukuza mimi? Ah, hapana, sio kuruhusu.